Safari. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuketi kwa viti zetu. Naomba samahani maana nimechelewa kidogo, ni kwa sababu ya shughuli pia ya kazi. Nimekuwa mahali pale mbele, mtumishi wa Mungu na washirika pia nikifika mahali hapa niwape salamu. Pokeeni salamu ya watu wa Nderi, wanawapenda kupitia jina la Yesu. Namshukuru Mungu kwa sababu ni mwaminifu. Sitaenda sana kwa neno zaidi, maana tayari neno imepita. Nitaenda katika kazi yangu direct kwa sababu ya wakati. Sema amen. Pastor pole, senior pastor pole, kwa yote ambayo imetokea. Mungu akutie nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Okay, mchungaji Wilson kuja hapa mbele. Naomba watu wake ambao wako naye, mke wake, kwa ajili ya mchungaji wenyu, songeni hapa mbele ili napotaka kwenda kumwekea mafuta mtumishi wa Mungu. Uko na familia kubwa bwana. Hawakaparasuka. Farasi. Mbona kwamba mko na warembo hivi huko? Okay, tu kwa niaba tu wa kutoka huko tu mtu mmoja aseme tu Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe. Namrudishia Mwenyezi Mungu shukrani. Nilikuwa nimeshaongea na kwa majina naitwa Philip Kulecho. Brother Wilson akiwa ndugu yangu na mimi ndio ndugu yake mkubwa.
Asante sana. Asante. Patia mke wake na aseme jambo. Amen. Amen.
Shukuru Mungu kwa ajili ya siku hii. Ningeomba tu tuombee kwa ajili ya hiki kiti na asante.
Asante. Bwana Yesu apewe sifa. Ninaomba kwamba mtapanga laini sasa, muangalie huko ili mchungaji pia atasonga mbele yao kidogo na mke wake mwe mbele. Asante. Bwana Yesu apewe sifa. Okay, familia ambaye ni ya Wilson, nashukuru sana kujitolea kukuja mahali hapa kwa ajili ya kijana wenyu huyu. Ni kijana mzuri, anafanya kazi ya Mungu, ameitwa na kaitika kazi ya Bwana anaifanya vizuri, na ni kijana mwaminifu, na ni kijana mpenda nyumba yake, na ni kijana mpenda watu. Nami najua ya kwamba mchungaji Wilson, pia wewe ni mpatanishi, utakuwa mpatanishi katika familia, utakuwa mpatanishi kwa lile jambo ambalo ni nzito, watakuja kwako wakihitaji usaidizi wa upatanisho. Najua kwamba Mungu atakupatia neema ya upatanisho na wewe utawapatanisha. Katika kitabu cha Mathayo 5 inaniambia kwamba heri walio na mioyo misafi, maana watamuona Mungu. Na katika moyo msafi najua kwamba utafanya wengi watasimama, na hata kanisa mahali pale Kabaras weze kupatikana pale Malaba, na Mwenyezi Mungu atatenda. Sema amen. Kwa hivyo piga magoti mahali hapa, mtumishi wa Mungu pamoja na mke wako, na tuweze kupata hilo andiko.
Nitasoma maandiko katika kitabu cha Timotheo wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 14. Usiache kuitumia karama iliyomo ndani yako uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee. Uyatafakari hayo, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe nadhiri kwa watu wote. Jitunze nafsi yako na mafundisho yako. Dumu katika mambo hayo, maana kwa kufanya hivyo Utajiokoa nafsi yako na wale wakusikiao pia.
Asante. Nataka niende niombe katika kukupatia hii kola hiyo nafsi yako, ili ya kuonyesha kwamba ni mtumishi wa Mungu, ya kwamba umeolewa na Kristo. Ni sawa na kama pete iliyo katika mkononi mwangu. Niliambia mume wangu hata niacha, na yeye akasema hata niacha. Na wewe ndivyo hivyo, na wewe na Kristo hautamuacha, utamtumikia wewe na nyumba yako pamoja na watoto wako. Na wache liwe ukumbusho ndani yako ya kwamba kwa kutenda mema katika neno hili la Mungu litakusaidia. Utafundisha wazee, utafundisha vijana, utafundisha waliolemewa na mizigo mizito, naye Roho wa Mungu atakutia nguvu. Kwa jina la Baba na la Mwana. Akiniita, oh, akiniita, nitafanya kazi ya Yesu,
nitafanya
Ndiposa Haruni alimwagiwa mafuta kwa ajili ya kazi ya Bwana. Popote utakapotuma utaenda, kazi ya Bwana itafanyika ndani yako, mapepo yatakutii katika jina la Yesu. Ndio wewe ulivyomiminika. Oh, milimani, mabondeni, milimani, mabondeni, milimani, mabondeni, nitafanya kazi ya Bwana. Yesu, nitafanya, Yesu, fanya kazi Bwana, fanya, nitafanya
fanya kazi
Baba,
fanya kazi,
oh,
kazi ya Bwana.
Nataka tuombe. Baba Mungu, Baba Mwana, katika jina la Yesu. Yesu. Oh Baba, Yesu, Jehova. Oh Yesu, ah Yesu, Baba, oh Yesu, Mwana wa Mary ni Mwana wa Mary, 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 Mwana wa Mary ni Bwana Yesu asifiwe. Yaani mpaka ngoma inaongea. Umesikia ngoma?
Nafasi yake sasa. Maana ni kitu ya kutangazwa kanisani, kila mtu anakuja na maua yake, si ndio? Si mnakumbuka hata mchungaji wetu bado nani Ruth bado tumefunguliwa. Si ni maombi tu alafu tuende nyumbani. Kuna jambo lingine kweli? Hakuna. Hebu simama dada.